Ala, ndugu yangu, naona mwezi mtukufu vipi? Funga imepita hapo?
Inshallah, inshallah. Funga imepita bwana, kama unavyoona. Sasa hivi na afya tele. Sisikii njaa wala nini. Wewe vipi? Kuna usalama huko?
Ala, mie funga ni kama kitu cha kawaida tu, kwa sababu nafungaga 6, 8, 12 mpaka 30. Sasa wasiwasi wangu ulikopo kwako, maana wewe jinsi unavyoonekana si mfungaji kabisa.
Ah. Shaanza mesa hiyo. Mimi nafunga every day as in the sink hapo. Yani mwezi na siku 10.
Sawa. Je, shemeji anafunga?
Ah, wewe unamuonaje? Yaani yule anafunga. Anaanzia Kwaresma, Krismasi, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zote anapita tu, hana shida.
Ala, shemeji nina mashaka naye. Kwa sababu gani? Watu tunayefunga unatuona kidogo afya zetu inakuwaga mgogoro, lakini shemeji kila nikipita namkuta anazidi kutandamuka tu, anazidi kuwa kibonge. Unafunga kweli pale?
Yule anafunga nakwambia. Kwa sababu muda wa futari kwanza. Muda wa futari anakula vizuri, anashiba. Anasubiria muda wa daku. Daku anakula anachokitaka. Kwanza amelizia. Yupo na mimi, hana shida, hana stress. Lazima nenepe bwana wewe.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia futari ndio yamnenepesha au siwe kwa anamalizia makoko ya daku?
Hana shida yule. Unamuonaje kwanza? Unamuonaje? Shemeji yako hana shida baba. Na nimemwacha nyumbani naomba akapiga ujuba.
Ala, ila wewe huwaga sikuamini. Kama ingewezekana tungeenda mpaka pale nikamuulize mie mwenyewe kwa macho yangu, nimuulize kwa macho yangu.
Hilo tu. Hilo tu.
Eh.
Ah! Bwana wanikosea wewe, unanikosea wewe. Nishike kichwa.
Marhaba.
Asante. Basi twende.
Kama inawezekana twende nikajihakikishia mie mwenyewe kuliko kuniambia wewe ovyo ovyo wewe.